Kutokea makao makuu ya moja ya klabu bora barani Afrika. Kwa nini nasema moja ya klabu bora? Kwenye kinyang'anyiro cha kuwania timu bora ya msimu wa mwaka 2022-2023, wananchi Yanga Afrika wapo miongoni mwa zile timu 10 ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeziweka humo na wanawania nafasi ya kuwa timu bora barani Afrika. Leo ni Jumamosi ya Novemba 11 mwaka 2023. Kesho Novemba 12 ndio ile Wananchi Soup Day yatafanyika hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga Afrika. Tumekuja kutazama maandalizi yako namna gani, na bahati ilivyo njema tumekutana na mwanangu Ally Yanga. Yeye amekuja kutazama kitu gani hapa kuelekea kesho kwenye Soup Day. Tutarajia tumuone kesho kwenye Wananchi Soup Day, lakini tayari amekwisha kufika hapa leo Jumamosi. Atalala hapa ama itakuwaje? Wananchi hawana jambo dogo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Babu. Tuendelea kuwa pamoja kupitia Ayoma TV. Mwanangu Ally Yanga yuko hapa makao makuu ya klabu Jangwani. Oya, vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida ndugu yangu.
Sasa leo kilichokuleta nini?
Unajua sisi wananchi hatuna jambo dogo. Na kama hatuna jambo dogo ina maana kuna maandalizi kabla ya siku yenyewe. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuangalia maandalizi. Nipo makao makuu. Yaani Tanzania hii timu yenye makao makuu ni Yanga tu peke yake. Hao wengine wote ni vikundi tu vya ngoma, vikundi tu vya wanajengo kama hili.
Lakini Yanga makao makuu.
Msifanye masiala, msichukulie masiala. Hakuna makao makuu Tanzania, timu kubwa Tanzania hii zaidi ya kuipita Yanga. Sisi tuna jengo kubwa kama hili. Yaani hakuna klabu ingine yoyote. Hivyo vilabu vingine vya pombe. Nyinyi mnashindwa kutofautisha. Sisi tuna makao makuu yetu Young Africa. Hii hapa hii. Hii hapa makao makuu. Hivyo vilabu vingine vya pombe, vilabu vingine vya wauni, vilabu vingine vya gongo, vilabu vingine vya kucheza tu mlani mdako, vilabu vingine vya kucheza netball.
Lakini wanajengo liko, mfano Simba wanajengo liko Msimbazi pale.
Lakini sisi Young Africa tuna makao makuu yetu hii hapa hii. Tunatamba. Hata ukitaka kuja kulala hapa unalala.
Hapa hivi.
Hapa tunalala. Hapa.
Mnalala hapa.
Tunatamba kwa sababu tunaweza, tunatamba kwa sababu tunajiamini, tunatamba kwa sababu klabu kubwa, tunatamba kwa sababu ndio klabu yenye mafanikio kwenye mpira huu Tanzania hii zaidi ni sisi Yanga. Kwani tusitambe? Kwa hiyo kabla ya Supu Day, mimi mwananchi niko hapa na vimba, na dunda dunda kwenye viunga hivi, viunda vya Kaunda.
Lakini mazingira nikijaribu kuangalia sawa, mimi nimekubali.
Sisi ndio tuna makao makuu Tanzania hii, hamna. Na kesho sasa wakati tunapiga supu hapa, kesho hizi gari hautoziona. Wakati tunapiga supu hapa kutakuwa na TV ile kubwa ile ya haya ile hapa kutakuwa na TV kubwa, big screen ile kubwa.
Ile big screen ile. Ile mnayoangaliaga mechi za nje za kimataifa.
Ile tunatumiaga kuangalia mechi za nje za kimataifa za Yanga, lakini kesho itafungwa hapa, tutakuwa tunaangalia marudio ya tarehe 5. Itafungwa hapa TV hapa. Inafungwa TV hapa kubwa kama zile ambazo zinafungwaga siku zote. Tulicheza na wale sijui klabu Afrikeni ilifungwa TV. Tulicheza sijui na wale Bamako tukafungwa TV hapa. Sijui nani. Kwa hiyo TV kesho itafungwa hapa na tutakuwa tunaangalia marudio ya tarehe 5. Sio kwamba tunataka kuangalia matokeo, marudio ya tarehe 5.
Sasa kwenye marudio nyinyi mnataka muone nini?
Sasa wewe ukiwa unakunywa supu na chapati zako 5, lazima upate kitu cha kuburudisha.
Supu na chapati tano.
Mimi nishatoa oda na mpaka sasa hivi tayari nishaanza kupokea oda za watu wangu wa karibu. Kuna wanangu ambao wanatoka Morogoro, Wakobe Zedoni, Wakushi wanakuja hapa. Washanipa tayari oda za chapati. Tumeambiwa na Alikamu, unajua sisi wananchi tunatii sana. Yaani katika watu ambao wanatii sheria Tanzania hii ni wananchi. Tumeambiwa kesho ni supu day. Wewe njoo tu hapa na maandazi, sambusa, chapati, kalimati, sijui baragwaya, sijui bigi, sijui kachori, sijui uje na karoti. Supu ipo. Kwa hiyo mimi sasa nimeshaanza kupokea oda ya chapati. Chapati zangu 5 zipo.
Tayari.
Chapati 5. Kesho ndo nataka nijue, kama hizi chapati 5 ni nyingi au kidogo.
Utamaliza chapati tano hapo.
Kesho nitamaliza sitomaliza chapati 5. Nishatoa oda chapati 5.
Zisipoisha.
Ndo nitajua kama nyingi au ndogo.
Ili uhesabie na yale magoli au?
Chapati 5. Mambo magoli umeongea wewe. Ila marudio ya tarehe 5 atafungwa hapa. Tarehe 5.
Mnaangalia.
Tumeweka rekodi bora sana kuwahi kutokea Tanzania hii. Na hii rekodi haitakuja kuvunjwa. Labda miaka 200 inayokuja, miaka 800 huko. Tarehe 5 goli 5. Na ule uwanja toka mama aweke bilioni 31 ukarabati ule uwanja. Timu ambayo peke yake imeshinda ni Yanga tu. Hao wengine wanatoa sare vijola, hao wengine wanatoa sare sijui ya kwenda kuvalia nani viduku, hao wengine wanatoa toka ule mama akarabati ule uwanja.
Hivi
Mama hapendi shida.
Kasema kwa sababu mimi ni mpenda michezo, napenda timu zangu kuzihamasisha, napenda wapambanaji waendelee kupambania nchi hii kwenye michezo. Young Africa na msimu uliopita hatujamwangusha, tumefika mpaka fainali. Na msimu huu bado tupo klabu bingwa, tunaenda kumfanyia makubwa mama. Tunaenda kuupiga mwingi, kila timu itakayotoa ardhi hii ya Mama Samia tunampiga nje ndani. Hizi dua tunaziendeleza.
Kwenye rekodi mechi baada ya uwanja kufunguliwa alicheza Simba kwenye African Football League akatoka sare.
Yeah. Sale.
Mechi iliyofuata Azam na Yanga, Azam akashinda magoli
Tukampasua mtu na mjomba wake tukawapasua. Kwa sababu sasa hivi Yanga kila timu tunaocheza nao hawa ndugu zetu lazima watie mkono, lazima waungane. Kwa hiyo sisi sio tunacheza na Azam peke yake. Yaani ukiona Yanga anacheza acheze na Azam peke yake. Ukiona Yanga anacheza acheze Coast na Coast peke yake. Kuna ndugu zetu ambao wameshashindwa ya kwao wanaenda kutia mkono sehemu nyingine. Hawa ni failure. Ndio maana tumewapiga Bundesliga, tumewapiga kama wameiba mboga ya familia, na kama wanakaba kweli hao wanaona kama wao wana timu. Tukarudiana nao Bunju, wao wacheze 22. Sisi tunacheza 6 tu. Yaani wao makolo wacheze 22. Yaani magolikipa wale akina Ayubu wawe wawili na Salimu Wali na yani kila mchezaji wawe wawili wawili. Wacheze wachezaji 22, alafu sisi tunacheza 6. Diarra anaanza namba 8. Goli linakuwa wazi. Wakipata hata goli la offside tunawapa kombe. Bunju tukacheze, lazimeni awe Ahmed Ally, refari awe Mo, Babla awe mshika kibendera, goli yani wao watakavyotaka wao, wakipata hata goli la offside pale Bunju, wachezaji wacheze 22 wa kwao wa makolo. Sisi tunacheza 6 tu. Diarra anapanda namba 8 kama anavyochezaga, kwa sababu Diarra sio golikipa, yule ni namba 8 halisia. Kwa anapanda juu, anavuka mstari. Hakuna golikipa kufanya na kama anavyofanya Diarra Tanzania hii. Kama yupo ajaribu. Anavuka mstari wa katikati anaenda kusimama na anaanza mashambulizi. Huyo ndio Diarra. Mashambulizi namba 8 yule. Kwa hiyo sasa sisi kitu tunachojivunia, kwanza tuna golikipa bora ambaye golikipa ameingia kwenye kinyang'anyiro cha golikipa bora Afrika. DG Diarra huyo. Na bado tena kosi letu la maangamizi, yani ile kosi hata tukachezea angani tunapata matokeo. Sisi ndo timu ambayo tunakamiwa Tanzania hii kuliko timu nyingine yoyote. Tumecheza na Coast juzi, wameungana hapa mjomba mtu, shangazi mtu, wakasema hawa leo wasishinde 5.
Kumbe
Lakini sisi Gamondi anachotaka pointi. Ile mechi ya tarehe 5 sisi hata kushinda goli 3. Wao wenyewe ndo wakajichonjea.
hivi
Yule ndugu yao yule mwenye sura mbaya kama ngumi mara kasawazisha goli. Gamondi akasimama akasema, ah, kumbe wanataka kunichezea. Sawa sawa. Sasa wameatimba. Hawa wameatimba. Gamondi huyo, yule anaitwa Gamondi Platinum. Akasema ndugu zangu wameatimba. Yaani katika siku wameatimba leo, akauliza technical bench, jamani Yaani kesi ndio ilianzia pale na tatizo lilianzia pale.
kesi ilikuwa Kibu kusawazisha.
Akauliza technical bench, akauliza jamani, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 5, tulieni. Akamnyanyua Mzize kapashe. Mzize ndio mchezaji ambaye ana miaka 17 na medali ya kafu. Achana na Boko, anazeeka, hana medali yoyote. Mzize ana medali ya kafu. Kwa hiyo sasa yule ni mchezaji mdogo ambaye anahitaji kupambana kufika mbali. Achana na wachezaji ambao tayari wao washamaliza. Wale wachezaji wameshamaliza. Mkana na medali ya kafu. Chama anazunguka tu. Anazunguka tu kama feni bovu. Ana. Shelewa Dickson Job, Kibwana.
Anayo.
Sasa wale wanazunguka tu wale akina Saido. Hawatakuja kuvaa medali ya kafu, maskini ya Mungu.
Kwa nini hawatakuja kuvaa wakati bado ana msimu?
Pale wenyewe wako kwenye Pension FC.
Msimu si wanacheza bado mashindano.
Kwa timu gani? Timu gani?
Simba Sports
Ile unga unga mwana ile. Ile. Hawa kitakachokuja kuwatokea kwenye hii michuano ambayo tupo sisi wakubwa, hawa wanakuja kuzalilika. Wale Aseki pila wanalopiga.
hii hatua ya makundi si wanasema wameizoea.
Ngoja, shida sio kuizoea, hawa si wanaingia papatu papatu tu tubebeni bebe. Ndio wanachoingilia wao. Sasa hivi wamekutana na timu ambayo tumemchukua Aziz Ki. Kwa yani ile kwenye ile timu tumemchukua Aziz Ki na Aziz Ki ni mwamba. Alafu pale amekuja tena kuna namba 10 wao. Yaani namba 10 yani sisi sijui hata ni mzungu. Yule anapiga yani goli lipo huku yani anafunga hivyo hivyo. Yaani kama vile alivyopiga ile nani Ken Musonda. Si unaona lile goli lile? Yaani lile goli Ajisa alivyofunga funga yani akasema huyu jamaa kipanga nini? Kwa sababu mpira umekuja huku yeye kajalia huku kadribo, kaja kuweka hapa mpira umekuja tunachukua tuko hapa kamba. Tukamwambia wewe Ken Musonda.
Goli la kwanza
Ken Musonda ndo dirisha dogo ambalo sisi wananchi limelipa, na sio kwa wananchi tu. Tanzania mzima dirisha dogo usajili ambao umelipa ni wa Young Africans. Ken Musonda ndo ametuletea kombe la Azam Federation sisi kule Tanga. Dirisha gani, mchezaji gani ambaye amesajiliwa dirisha dogo huko mtaa pili ambaye mpaka sasa hivi ana maajabu kama sio Ken Musonda? Ken Musonda alikuwa anaenda TP Mazembe, akatokea mwamba mmoja hivi.
Leke, lakini amewasaidia
Mwamba ambaye kufeli katika kwenye mpira huu. Mwamba kipindi anaingia walimuimba sana, wakasema sana vibaya. Oh, huyo sijui amekuja, hajui falsafa za mpira, sijui vini hivi. Wameimba Injinia akasema tulieni. Najua mimi namna ya kucheza na hivi vitu.
Tabu lele.
Tabulele la.
Kamfuata Ken Musonda pale pale Kinshasa pale airport. Akamwambia kijana unaenda wapi? Nenda kusaini timu. Akamwambia ah, chopa hii hapa imekuja. Twende Tanzania ukasaini. Katuletea kombe. Injinia kata anakuja alikuwa na mikakati kibao. Watu wakaanza kumsema sema wewe sijui huyo kijana afa hivi ni. Tunataka vijana wenye vision kubwa kwenye mpira wetu. Tufike mbali. Tuachane na wale wazee sijui. Mimi mwaka 1800 sijui ngapi nilibeba tofali 5 nikajenga nini? Ah, tunataka hivyo. Tunataka vijana kama hao. Sasa mikakati ya injinia na ukisikia anavyoipanga huko, wewe utakuja kuniambia yani wewe.
Wakati nyie mnafurahia namna hiyo, wenzenu kule ni kama hawajui wa alaumiwe nani. Wapo wanaosema viongozi wana shida, wapo wanaosema wachezaji hawachezi vizuri kama ndugu yangu Kisugu na Pasi Milioni jana walisema wachezaji wana shida, viongozi hawana shida yoyote kwa sababu mzee wetu Mangungu hawezi kucheza namba 5 kwamba yeye ndo alicheza siku ile, Mo hajacheza siku ile, Try Again hakuwepo uwanjani siku ile. Kwa nini walaumiwe wao wakati wachezaji ndio walikuwa uwanjani? Ninyi kwenu mnapokeaje mambo kama haya?
Sisi kwetu kwanza burudani. Yaani sisi burudani kitu tunachotaka kukifanya kwa tunataka subiri.
Msiba wa jirani si wako.
Tunataka kuvuruga sio kwa viongozi tu, tunataka mpaka mashabiki wavurugane.
Eh?
Tunachokitaka sisi sasa hivi tuzungumzie Young Africa ndio klabu kubwa Tanzania hii, ndio ambayo tunapaswa kuzungumziwa. Au wengine ni watu ambao waliibuka tu kama wanani, hao ni wasioeleweka eleweka. Ndio maana mimi nishaye kukuuliza wewe, toka uzunguke hapa mjini ushaye kuona breakdown jipya Tanzania hapa town ushaye kuliona?
Hamna. Hakuna.
Hakuna. Ndio kitu anachokifanya wale kumlazimisha Saido awe mpya wakati ule breakdown. Yaani awe mpya wakati kasha kwa breakdown. Yaani wana force maji yapande mlima pale, hamna kazi baba.
Wanafosi.
Pale hamna kazi. Kwa hiyo sisi hatutaki sana kuwapiga sana na kuonyesha njia ambapo wao wamekosea, mwisho wa siku tutaangamua. Sisi tunataka tupige back to back back to back mpaka 2038 huko ndio tutawaambia nyinyi mlikuwa mnakosea hapa. Ndio tunachotaka sisi.
2003.
Kwa hiyo sisi sasa hivi kama alivyosema engineer, unajua zile shida zao si hazituhusu. Yaani hazituhusu hata kidogo. Kama wao wanahisi kwamba wachezaji wao siku yao kuamka vibaya sijui, si nimeshawaambia toka siku ile tukarudiane Bunju. Tulishawaambia kama nyinyi mmeona tumeonea, twendeni Bunju. Mechi ilikuwa ya kwao ile. Sawa, wakaandaa kila kitu, wakatuwekea mpaka vikingilio 35,000 sijui elfu ngapi huko, tukasema sisi ndio wenye nchi hii. Tunakuja taifa na tunajaza uwanja na tunatoka na ushindi. Tumepiga, tumewapiga kama wameiba mboga ya familia, yani tumewapiga sio masiala.
Walikuwa wengi lakini mpaka dakika 70 wameona.
Yani kule waliko sasa hivi wamevurugana. Yaani wamevurugana wengine pale hata hawajui jinsia gani, wale wamevurugana tafalani. Wengine ameingilia kushoto, mwingine ametokea kulia. Yaani sasa hivi ukienda pale ofisini kwao kama nyuki tu, wale hawaeleweki wengine kwanza hata ofisi zenyewe wale unajua hawana.
Wanazo.
Hawana ofisi, wale ofisi wanafanyia ofisi ya Mudi.
Nakwambia zipo.
Mudi yule ndio ofisi.
Ofisi ya Simba siko Masaki.
Hawana ofisi.
Siko Masaki.
Wewe tusibishane, kama unaweka hela tuweke. Simba hawana ofisi.
Kwani ofisi za Yanga ziko wapi?
Wewe si umeona hii?
Ofisi za Yanga ziko.
Wewe si umeona makao makuu?
Na wale si ipo Msimbazi.
Ushaenda kule Salamanda kule? Kwa Big Boss umeenda kule?
Kwani Salamanda ni kwa Yanga?
Sasa kumbe kwa nani kule? Kwa nani? Wewe vipi?
Kule Salamanda siko GSM.
Wewe.
Siko GSM.
GSM anafanya yupo kwenye timu gani?
Kwani Mo yuko timu gani?
Mo sasa si ofisi ya za Simba ameziweka chumbani kwake kule, akisema tu leo sitaki chezaji fulani, anafunika kompyuta. Wewe sasa hata Mangungu kompyuta anajua kuchezea, yule mzee amezeeka. Kuchi tuna vijana wanachezea kompyuta kina Privadinho. Yaani ukienda pale Salamanda, alikamwe mara mingi. Yaani la, yaani ukishafika pale, yaani supu mimi hapa sijakunywa lakini nishashiba.
Eh?
Yaani nimeshashiba burudani ambazo nazozipata kupitia klabu yangu. Inatupa burudani, inathamini wananchi, imetuwekea supu.
Kwa
We njoo na chapati zako 5, supu ipo. Hata ukitaka kurudia mara 3.
kwenye
Hata nyinyi waandishi mje, sisi hatuna yana.
tutakuwepo.
Ila wale wengine hata watu tunawaalika waje na chapati hiyo moja, kwa sababu walipata goli ya papatu papatu, waje na chapati moja. Watapata supu, sisi hatuna yana.
Yaani waje na chapati moja. Sasa watashiba.
Ila screen itakuwa hapa. Screen itakuwa hapa.
Kwa chapati moja na watakuwa wanaangalia magoli.
Screen itakuwa hapa ya marudio ya tarehe 5 hapa.
Waje kuangalia goli lao.
Hatuna jambo dogo. Haya, wataweka hapa.
Waje kuangalia goli lao.
Watajua wao wenyewe. Hapa screen, haya magari yote kesho hapa hamna, kule inapigwa fence, kule inapigwa fence, hapa wanaja wananchi tupu, burudani.
Leo nimekuja kukagua hapa, nilijua labda mvua mvua hizi pana maji.
Hao wanaozungumzia mambo maji maji hao ni watu ambao wamesha, unajua sasa hivi kitu kinachofanyika, mtu ukishakosa content kwenye klabu yako lazima uzungumzie klabu kubwa kama ya Yanga. Muangalie kitu anachokifanya sasa hivi Ally Kamwe. Kamwe sasa hivi hapati shida kwa sababu klabu yake inatoa content. Kila anachokifanya anafanikiwa. Sikatangaza Supu Day. Kwa hiyo wale ndugu zangu toka ile mechi ya nini ile yale mashindano yao majaribio ile. Kwa sababu wao waliingia kama majaribio.
African Football.
Waliingia kama majaribio.
Kumbe
Kwa hiyo sasa wakakosa content kwenye mashindano yao, wakaanza kutuzungumzia sisi. Yaani wao wanacheza na Al Ahly kibonde kibonde kama make wale wote ni vibonde. Ile mechi ni mimi nimeangalia wale pipa na mfuniko. Wale napiga Bundesliga wote.
wote ni vibonde. Yaani Al Ahly ni vibonde.
Yaani yule Al Ahly nyumbani kwake anaenda kuomba sare yule. Mimi nawaambia Sisi sasa hivi tuna timu, sio timu, tuna wachezaji wenye quality. Sio quality, tuna wachezaji ambao wanapambania klabu. Sisi hapa tuna yani sisi wachezaji wanaweza kawa watatu benchi wanne, usikii kulalamika. Toka mwanzo niliwaambia wale kama wana timu, wachezaji watatu tuwaweke benchi. Au wale wachezaji wanaosema sijui wamefanya nini wamefanya, waweke benchi afu turudiane. Sisi tuna klabu yao wanakaa benchi, usikii mtoto analalamika. Yaani mtu wote wa Yanga msikie analalamika. Azizi Mbechi na klabu Afrikeni kule kwao. Katokea sabu kumbe alikuwa amekana goli pale.